Mtazamaji, bado tukiendelea na taarifa hiyo ya kusisimua malaika, ni kwamba familia moja katika eneo la Majengo hapa jijini Nairobi imethibitisha kwamba mwana wao Charles Opindo ni mmoja wa watoto waliouawa na mshukiwa Masten Wanjala. Jamaa hawa wanasema kwamba wanamfahamu Wanjala ambaye kwa miaka mingi ameishi kati yao akicheza na watoto katika eneo hilo. Wameelezea uchungu waliopitia ukijadiliana na mtekaji nyara ambaye alitaka tu atumie shilingi 30,000. Walimtumia angalau shilingi 2,800, safari yao sasa ikiishia kilio. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Kijiji cha Kitui, mtaa wa Majengo, Pumwani katika kaunti ya Nairobi. Wenyeji hapa wana mapato ya chini, makazi yao yakisongamana. Hawana starehe ya miundo msingi na mahitaji ya kawaida. Hapa ni nyumbani kwa wazazi wa Charles Opindo mwenye umri wa miaka 13. Jamaa zake walikuwa wangali na tumaini kuwa maiti ya mtoto aliyefikishwa hifadhi ya maiti ya City haikuwa ya mwana wao.
Nataka tu mtoto aende atolewe damu tuone kama ni wetu.
Mavazi yenye ako nayo ni kama ni hiyo tu yetu ni ya anavaanga hapa, lakini sina hakika sana.
Tuliwapata wakijiandaa kurejea katika hifadhi ya maiti ya City. Walipata matumaini kwa kuwa walikuwa wakijadiliana na mtekaji nyara kwa siku kadhaa.
Nikaambiwa mtoto wako tuko naye tunataka 30,000. Nikaambia sina 30,000, mimi ni hustler, natafuta ile nitatafuta tena, akakata simu.
Tarehe 9 mwezi huu, yani Ijumaa wiki iliyopita, babake Opindo alituma shilingi 950 kwa nambari aliyoagizwa. Siku mbili baadaye akatuma pesa zingine 1900.
Tukakaa tena after siku tena mbili tatu tena kanipigia usiku. Buda, nini naona yeye ni mzuri. Tumie tena shilingi pesa ngapi? Tumie tena elfu nyingine mbili, mtoto wako uongee naye. Nikaambia hapana, mimi nimeshatuma tuma pesa kidogo. Nishaonyesha upendo yangu. Lakini sasa nyinyi hamwezi nipea mtoto ni mimi niongee naye.
Tony alinyimwa nafasi ya kusema na mwanawe. Tarehe 13, yani siku ya Jumanne wiki hii, akapata ujumbe wenye makosa ya kimaandishi nikinukuu, wewe utakam na mapanga, so wewe nitumie thao mbili juu ukipata mtoi hutanipea tena. Nimesikia ati wanapelekwa Tanzania kwa muda wa siku chache. Mimi nitakwambia, but trust me. Mwisho wa nukuu.
Simu ya mwisho akanambia, Buda, nimekuamsha usiku kitu saa 7. Tuongee uongee na mtoto wako, lakini ulikuwa umelala. Nikaambia basi nilikosea hapo, nisamee. Kwa hivyo saa hii ya asubuhi hii hata niongee naye. Akaniambia hapana, saa hii huwezi ongea na mtoto wako kwa saa hii. Mtoto wako saa hii huwezi ongea naye saa hii, mahali kuna mtoto kuna ulinzi kali sana.
Kwa wakati huo kuna uwezekano mwana wao alikuwa tayari ameuawa. Mwili wake ulipatikana eneo la Lower Kabete ukiwa umeharibika sana wasiweze kuutambua.
Lakini tukaona huyu mwingine amefura sana, hatukufahamu kama ni wetu, lakini bangles alikuwa amevaa kwa mkono, naona kama ni wetu. Amechomwa kila mahali, huwezi jua sura.
Leo Wanjala jaribu kumhoji kidogo, hiyo simu alikuwa ananidanganya niongee na mtoto usiku ama namna gani, alikuwa ananienjoy namna gani? Kama angeniambia tu ukweli, mtoto wako ulishaua, hiyo mastori tungekuwa tushamaliza, lakini alikuwa anakucheza na akili yangu.
Tony alikiri kumfahamu Masten Wanjala kwa muda mrefu. Anafahamika katika kijiji hiki cha Kitui. Amekuwa akijiunga na wachezaji wa Young Elephants. Katika mtandao wa Facebook anajiita Masten Dibala, akisema alisomea chuo kikuu cha Kenyatta na hata shule ya upili ya St Anthony's huko Kitale. Yote sio kweli. Yaliyo kweli ni picha zake mtandaoni akijumuika na wachezaji wa timu za kandanda ikiwemo ile ya mwathiriwa Junior Mutuku Musyoka ya Kinyago United. Japo Musyoki na Opindo wanaishi katika vijiji tofauti, wote walimjua Wanjala, walicheza naye, wote wanasoma katika shule moja, Pumwani Child Survival. Madarasa yao ni majirani, la tano na la sita. Familia zao sasa zikihangaika. Sam Gituku, runinga ya Citizen, kijiji cha Kitui, Majengo.